Usilazimishe kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye moyoni mwako kuna mambo huyaelewi kwake. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Ukiona amani ya Kristo inakosekana, usipuuze. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, neno la Mungu linavyosema. Amani ya Kristo iamue moyoni mwako. Kuna kitu chochote unaweza kukiona ambacho ndani yako kama ukielewi hivi, yaani kila ukikaa unakosa amani juu ya mwenzako. Yaani uelewi kwa nini unakosa amani na yeye. Yaani kama umuelewi hivi, yaani kuna style anayoienda nayo. Yaani unaweza kupita hata sehemu fulani, kuna siku nyingine unapita maeneo, unamkuta usiku yaani amekaa baa, uelewi. Kuna siku nyingine unaweza kaenda mahali fulani, yaani ulikuwa na mishemishe zako. Yaani kuna watu wanakupenda, yaani kuna Mungu wakati kuna watu wanapendwa na Mungu. Yaani kila story inayokuja kuna watu wana network kubwa. Sawa watu wa Mungu. Kuna watu wana network kubwa. Ambia fulani, tumemwona fulani, yuko na fulani. Sisemi kutokueleweka kwa nia njema. Kuna watu hawaeleweki kwa nia mbaya. Yaani kuna watu wana kazi za siri, kuna vitu vya siri, kuna tabia za siri ambazo huwezi kuziona. Sasa unaweza kumkuta mtu, yaani unaweza kushangaa wale majambazi sugu walioshindikana mjini hapa. Tumemwona fulani uko nao. Yaani kila siku, kuna siku fulani tumemwona wanakula nao, kuna siku fulani wanakunywa soda nao. Sasa huyu mtu ana dili gani na hawa? Kumbe umeolewa na mtu ambaye ni mwizi, ni jambazi, yani ni jambazi yule mtaalamu. Lakini ukimwona mchana amevaa suti safi, amevaa nguo nzuri, amependeza, unamwona kwenye kijiwe fulani anazugazuga pale, lakini sio kazi yake. Kazi zake ni za usiku, kazi zake ni za kuiba mikoani. Unashangaa unaingia naye wiki ya kwanza, unakutana na bastola ndani, naambia shh, nikuona unanyanyua mdomo. Kwenye usafi safi wako unakuta na silaha matata, ufahamu hata jina, lakini umekutana naye ndani na mailizi makubwa. Waambia we, ole wako unyanyue mdomo. Na kweli ukinyanyua mdomo hauna maisha, wazazi wako wanapelekewa mwili tu. Sasa ukitaka kuingia kwenye eneo, ni eneo nyeti, lazima uangalie huyu mtu bwana, kama simuelewi elewi. Yaani kila nikijaribu kumkaa nimuelewe, lakini simuelewi. Yaani kama umepata mchumba aliyeokoka, ushukuru Mungu mara mbili mbili. Acha staili zingine. Yaani staili ya kwanza kushukuru Mungu, yaani hatua ya kwanza ukipata mtu ameokoka ametulia, achana mambo mengine, ana hela shilingi ngapi. Ukipata mtu ana hofu ya Mungu, shukuru Mungu. Nilikuwa nawaambia wanaume wenzako, ukikuta mke wako anasoma Biblia, mtie moyo endelee kusoma Biblia. Kwa sababu mafundisho ya sasa na makungu wa sasa, wengine ndoa zao zimeshindikana, ndio sasa wanawashauri wanawake wenzao, yaani wanawaharibia. Sasa unakuta mke wako amejaza madubasha ya ajabu ajabu. Rafiki, yaani ukimwona mke wako ameshika Biblia au anasikiza mafundisho ya Mungu, mtie moyo. Dunia sasa sio yenyewe. Hii ni kwa faida waliooa. Ukiona staili yoyote sio kijana, usijitetue kwa sababu hey. Ukitaka kujua kwamba kuvaa matambara ni rahisi sana, kuvaa matambara, unafahamu matambara? Yaani unavaa ligauni halieleweki, li shati halieleweki, ukichanganya na mapenzi au mahusiano. Kuna mtu haelewi unachokizungumza, anasema hamna, mimi niko fresh. Sawa, wewe na ubabe wako tutakuona tu. Unaona katoto tu kameninginia hapa, kamasi limeangukia chini, huna ajali, unaenda tu. Unajua kuona we mama wewe, we mama we dada wewe, mtoto anakaa yuko tu, yuko tu, amechanganya mafaili, ameachiwa mtoto hapo, hajulikani. Rafiki, tulia na viashiria vyovyote vile usivipuuze.